Miezi miwili iliyopita nilipiga simu kwa Mwalimu Mwakilembe na lengo langu lilikuwa ni kujua huyu mtu mpaka anafika kusema kwamba ni halali Mkristo kuwa na wake zaidi ya wawili, yani Mkristo kuwa na mke mmoja sio sawa, ila Mkristo akiwa na wanawake hata watatu. Nikasema huyu mtu mbona kufuru yake imepitiliza? Basi nikampigia simu kwa lengo la kujua anawaza nini, yani nini kilicho kwenye moyo wake. Nikapiga simu nikiwa mimi kama mama, alafu Anastasia akiwa kama mwanangu, na nikawa namwambia mwanangu hapa ana tamaa. Sasa nimezunguka makanisa mengi, ameishi kwa shida sana. Sasa nafanyaje aweze kuwa salama, yani aweze kutulia, mwili wake utulie, nafanyaje? Ah, muamini Mungu sawa, Mungu anamwamini. Sasa iweje? Baada ya kumng'aniza muda mrefu, baada ya kusema ah, na mimi ninayo, ah, na mimi ninayo, lakini Mtume Paulo.
Naongea na babangu Mwalimu Mchungaji Benson Mwakilembe.
Eh,
Ah, kwa kweli namshukuru Mungu sijakosea namba, maanake namba hii namba nimetoa mtandaoni huko, nikasema lazima nimtafutie babangu kwa sababu kwa mafundisho anayofundisha. Ah, haya nikasema nyie hamuelewi.
eh,
Mwalimu kama yule hawezi akakosea, hawezi akakosea, ni nyie tu hamuelewi kabisa, mmeshindwa kumuelewa mtu wa Mungu kelele. Alafu acha usumbufu. Nikasema mmeshindwa kabisa kumuelewa mtu wa Baba, mimi unanifurahisha sana na baba, naomba uongee na mama yangu, mtu wa Mungu huyu, naye anauaga na kufuatilia kweli kweli.
eh,
Ah.
sawa.
Hello.
Halo,
Baba.
naam, shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Ni njema kabisa, si mnaendeleaje huko?
Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu. Habari ya huko?
Huku kwa kweli ni njema.
Asante. Ameniletea hizi habari mwanangu, akawa ananiambia kuna baba yangu namfuatilia na mafundisho yake ni mazuri.
Eh, ndio, ndio,
Akawa anasema nashangaa kwa nini watu hawamuelewi, lakini mafundisho yake ni mazuri.
ni kweli, ni kweli.
Na kwani wewe baba si ulisema ni kama ulisema una kanisa?
Ah, mimi hapana, lipo ambalo huwa nahudumia, lakini ni sio la kwangu haswa, ila hapo ndio huwa nahudumu, lakini na wao nimeanza kuwaambia polepole na wanaanza kuelewa elewa sasa.
Mm. Mm. Aha, kwa hiyo na wenyewe wanaanza kuelewa ya kuwa na wake wawili wawili wawili.
Ah, na ni hicho pia niliongea nikasema huo pia ni wito, lakini maana mtu kama hana wito huo, maana yake yeye ni mmoja, basi akae hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Maana hilo ni swala la wito, sio swala la mambo mengine haya ya ajabu ajabu, hapana.
Mm.
Eh,
Sasa wewe hawakuulizi kukusumbua baba kwamba wewe kwa nini unatufundisha afu wewe una wawili?
wako wengi wanapinga sana.
Mm.
Wapo wengi wanapinga, lakini sasa jambo unapoanza kuliongea jambo la ukweli lazima litapata upinzani.
Maana yake na wenyewe wanakuwa wanajiuliza kwamba sasa kwa nini mwalimu yeye anasema tuwe na wawili afu yeye anaye mmoja.
Ndio maana nikasema hapa ni swala la wito, maana ndilo ninaloliangalia mimi zaidi.
Mm. Kwa hiyo na Biblia
Sababu ukiangalia watu wa, naam,
inaruhusu.
hakuna mahali imekataza, basi tu ni vile tu tuliambiwa tu tulikaririshwa, lakini hakuna mahali palipokatazwa kabisa, yaani hivi kwa andiko hivi hivi
Mm. Mm.
Ndio maana ukuta maisha hayo waliishi wakina Mzee Daudi na Ibrahimu na Suleimani, wote walikuwa na wake wengi wale.
Mm. Na kwenye Agano Jipya wapo waliooa wawili.
Ah, Agano Jipya haliku
Na kama baba labda mtu anasumbuliwa na pepo la tamaa anafanyaje?
tamaa ya
Tamaa ya zinaa kama mwanangu hapa. Hashikiki.
eh,
Hashikiki baba, hashikiki mwanangu.
ni kumwombea tu, kwani hajaolewa?
Hajaolewa baba na ameombewa sana. Yaani ameombewa kila mikutano. Waume za watu amechukua chukua huko, baadaye amesema okoke.
Eh,
Kuokoka napo ikawa changamoto kwa sababu sasa na ndo hivyo sasa inakuwa changamoto baba, si yani tamaa mwanangu. Hashikiki baba, hashikiki, sijui nifanyeje hilo tena.
pole.
Ni kuendelea tu kumwamini Mungu. Unakuta mtu mwingine unakuta ni vifungo vinamsumbua.
Kwa hiyo vinamtokaje sasa hivyo sasa baba, hivyo vifungo?
Ni kuendelea tu kumwamini Mungu. Mungu anaweza kila kitu.
Yaani sasa hivi ameokoka na miaka 5 baba, lakini bado ananiambia mama, ningetamani nitulie, lakini mwili mama unawaka tamaa, nafanyaje? Nampeleka kwa watumishi wa Mungu wote, sipati majibu. Nikasema labda nijaribu kwa mwalimu, labda nitapata jibu kwa mwanangu, kwa sababu mwanangu ananisumbua mno.
Ni kweli, ni kweli. Sawa, yaani usikate tamaa. Sawa, mingi tunayo, mingi ipo kabisa. Sawa, mingi tunayo, mingi ipo kabisa. Sawa, mingi tunayo, mingi ipo kabisa. Lakini Mtume Paulo anasema kama mtu ana nini, ni bora aolewe.
Hapo niliuliza nikasema, jamani, mwalimu wa neno la Mungu, mimi hapa nayeongea ni mama na mtoto, na mwanangu ana tamaa ya zinaa. Amwamini Mungu. Asante Mungu anamwamini, lakini mwalimu, mwanangu hatulii, mimi nifanyeje? Nimeongea na wachungaji wengi, walimu wengi, wachungaji wengi, manabii, bado sijapata jibu, sijapata suluhisho la tamaa ya mwanangu. Ameokoka, alikuwa mcharuko, lakini baada ya kuokoka bado mwanangu hatulii. Sema mwamini Mungu. Mungu anamwamini. Sasa mimi mwenyewe ninayo, mimi unayo tamaa? Asante. Mimi mwenyewe ninayo, lakini maandiko yamesema, Mtume Paulo alisema bora kuoa kuliko mwili kuwaka tamaa. Nani ameleta ushuhuda kwamba alipooa tamaa imetulia? Ni nani? Yaani mimi namtaka huyo atokee hadharani. Sema mimi nilipooa tamaa itulia. Hatuzibi tundu la, hawezi kuziba shimo la panya kwa kipande cha mkate. Ile shimo panya atachukua ule mkate, atakula, alafu atapita kwenye lile shimo. Na mfano wa ndugu yangu mmoja ambaye yeye alifanikiwa kumwoa binti ambaye ni bikira, hajawahi kuchezewa. Alimuoa msichana, hakumuoa mwanamke. Lakini pamoja na kumuoa huyo, anasema huyo mtu wa Mungu kabla hapo alikuwa mzinifu sana, mpaka akawa na mtoto kabla ya kuoa. Baada ya kuoa akashangaa akasema, nimempata binti ambaye hajawahi kuzini. Mungu nakushukuru, ndio mwisho wa tamaa yangu, yani ndio mwisho. Wameishi wote wiki, mwezi, muda mchache tu, miezi mingapi, akamwona wa kawaida, akamzoea, yani akamwona wa kawaida. Ukumbuka yeye ndo amemharibu, yeye ndo amemtoa msichana wake. Lakini baada kuja kuona wa kawaida, wapo kwenye gari, anamwambia, mke wangu unamuona yule, unamuona kipisi kile. Mke wangu, kipisi kile, unamuona huyo dada piskali. Kuna watu wanaumbwa. Huyo dada ameumbwa, amezaliwa na mwanamke ameshuka. Sasa jiulize, wewe ni mwanamke umeolewa, tena umeolewa ukiwa bikira, alafu mume wako baada alikupongeza akashangaa, mke wangu nakushukuru, umejitunza kwa ajili yangu. Hii ndio, hii ni zawadi ambayo niona ni ya pekee, nitasema nitakuja kumpa mume wangu. Sawa, asante. Alafu siku chache zinapita, naanza kukwambia unamwona yule, unaona kiona kile kipisi, unamwona yule piskali yule ameumbwa yule, uko naye. Kwa ninayo mifano ya watu wengi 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 ambao walijua kwamba wakioa ama wakiolewa tamaa itaisha. Kwa hiyo najua kwamba tamaa haiondoki kwa sababu ya kuoa, ila tamaa inaondoka kwa sababu Mungu ameokoa macho yako, ufahamu wako, hisia zako. Maandiko yanasema kwamba Bwana asipoijenga nyumba, Zaburi 147 kama sikosei, kwamba Bwana asipoijenga nyumba, aijengae afanya kazi bure. Mungu asipoulinda mji aujengae, asipoulinda mji aulindaye afanya kazi bure. Na Mungu asipoijenga nyumba aijengae afanya kazi bure. Daudi huyo anasema nimeweka agano na macho yangu, sasa nikamwangalia mwanamke kwa kumtamani, macho yangu haya yasije nisije nikamwangalia mtu, nisimwangalie mwanamke kwa kumtamani. Nimeweka agano. Agano sio Mungu ameniwekea. Mimi hapa, mimi Daudi, mimi nimeweka agano na macho yangu haya nisije nikamwangalia mwanamke kwa kumtamani. Nimelazimisha ufahamu wangu, nimelazimisha akili yangu, nimelazimisha moyo wangu na macho yangu, nimewekea agano, na kwa msaada wa Mungu nikasema kwamba nisije nikamwangalia mwanamke kwa kumtamani. Sasa kwamba kuoa sijamuona mtu mimi, sijamuona, labda wapo, lakini wanandoa wanaweza kama mashahidi, ingawa wanaweza kuogopa kujitokeza hadharani, lakini najua ni mashahidi wa neno hili kwamba huyo mwanamke uliye naye ulitamani kama nikija kuoa mwanamke awe mweupe, Mweupe alafu awe na umbo namba 8. Baada ya kumuoa tu sema namba 8 hapana, hamna kitu, ningeoa namba 6. Yaani bila Mungu utampenda huyu, utampenda, utampenda, hakuna mwanamke atakutosheleza nje na Mungu. Bwana asipoujenga mji, Bwana asipokutosheleza, hakuna kitu kitaweza kutosheleza maisha yako. Sasa mwalimu alisema kwamba tamaa, unaweza ukaoa, unaweza sijamuona brother, sijamuona mtu ambaye tamaa imeondoka ati kwa sababu ameoa, ila nimeona watu ambao tamaa zimeinuka mara 100 baada ya kuoa au baada ya kuolewa. Naona huyu mwanaume anitoshelezi huyu, kumbe zinaa iko hivi. Unakuta mtu kabla hajaolewa alikuwa ametulia tu kabisa, baada ya kuolewa hey, huyu mwana ametoka huko ameenda kule, ametoka huko amepita kule, amepita kule. Sio wote, ila mimi nimesema hivi kwamba sijamuona mtu ambaye baada ya kuoa au baada ya kuolewa tamaa imetulia, mwili umetulia, mwili ukasema imekwisha. Ila nimewaona watu ambao baada ya kuolewa, baada ya kuoa tamaa zimeinuka. Aliolewa na mwanaume ambaye alimpenda kama ni six pack, lakini baada ya kuolewa naye naona huyu hapana hafai, yule lakini huyu hapana, yule yule yule. Kwa hiyo Bwana asipojenga mji aujengae afanya kazi bure. Video hii nimekaa nayo zaidi ya miezi miwili na ye mwenyewe inawezekana hakumbuki, lakini akisikia sauti yake au akisikia maelezo hayo atakumbuka ni wakati gani nilimpigia simu au ni wakati gani niliongea. Sasa hilo ni la kujiuliza. Nilijiuliza mengi sana, nikasema kwa hiyo huyu anaitwa mwalimu au mtu anayekuwa anaonekana kama mtu wa Mungu, akionekana kwenye mitandao anaonekana kama ni mtu ambaye anaonekana hivi alivyo. Kwa hiyo kila anayempigia simu mwenye shida kama hii anamuelekeza hivi, na wakiendelea hivyo anaenda kuishia wapi? Hilo likabaki ni nikaliacha kwenye mabano, yani nikaje kwenye mafumbo bila kujua kwamba inakuwaje. Sasa baada ya kuona mwalimu amefika, mwalimu wa neno la Mungu amefika kusema kwamba kufundisha na kufafanua kabisa, akisema kwamba zinaa sio dhambi, ni kosa, yani kana kwamba zinaa ni kakosa kadogo, yani ambako gharama yake ni ndogo. Sema ni kama ambavyo unaweza ukakosea barabarani, zinaa ni kosa. Na wakati Mungu amesema katika amri 10 ameiweka mle, maana yake ni amri. Yani Mungu anakukataza zinaa, hakuombi kwamba mwanangu, unajua ukisikia amri, mtu akikwambia anakuambia kitu hiki na ni amri, sio ombi, mtu anakuwa atanii. Sasa Mungu ameziweka ni amri, tunaita amri 10 za Mungu. Anatokea anajiita mwalimu wa neno la Mungu, anakuambia zinaa sio dhambi. Yani unajua dhambi ya zinaa yani ni kosa ambalo unaweza likapata msamaha. Yani ukikosea, anasema kwamba ukikosea mara 7, ukianguka mara 7 utasimama. Mwenye yake akianguka mara 7 atasimama, hata mara 8 atasimama. Na wakati ukiangalia dhambi ya zinaa ilimgharimu Daudi alizini ni mara moja, lakini ilimgharimu, alilipia gharama kubwa sana kuja kurudi kwenye thamani yake, lakini bado napo Mungu hakumthamini sawa na vile ambavyo ilitakiwa amthamini. Na anasema hii kuna tofauti ya kuhasi, kuna tofauti ya kosa, kuna tofauti ya dhambi. Sasa unajiuliza, yani kuna vitu vingine bila kuingia kwenye ulimwengu wa roho, bila kumwomba Roho Mtakatifu, yani kwa macho tu ya kawaida haya, bila kumwomba Mungu akuonyeshe. Mfano tuchukue hata hiyo dhambi ya zinaa, bila kumwomba Roho Mtakatifu, bila kumwomba Mungu akufunulie, ni moja kwa moja ni madhara. Wewe mwangalie mzinifu, mwangalie mwanamke aliyezini nje ya ndoa, au mwangalie binti ambaye kabla ya kuolewa au kijana ambaye kabla ya kuoa ni mzinzi mzinzi, yani ndoa yake atakuwa na kazi kubwa sana kuisimamisha, kwa sababu huyu mtu atakuwa anajiuliza kwamba hivi huyu mtu wa Mungu huyu anasema alikuwa mzinzi, usikute aliwahi kuzini hata na dada yangu yule dada yangu, kwa hiyo ananiona hivi usikute yani sawa mwalimu, sawa. Anasema jehanamu ni kwa ajili ya shetani, ila jehanamu unajua Mungu hajatuandalia sisi jehanamu. Jehanamu ni kwa ajili ya shetani. Sasa mimi niseme hivi brother kwamba jehanamu hata kama ni ya shetani, tuachane na jehanamu. Kuna madhara ya wakati huu. Yani mimi nataka tuende manual, yani tusianze kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Unajua Roho Mtakatifu Mungu anafanya kwenye macho ya kawaida haya haya. Maandiko nilikuwa nimeshasema kwamba azinye na mwanamke hana akili kabisa, maana yake vice versa is true. Azinye na mwanaume hana akili kabisa. Sasa tukitoka kwamba hana akili, yani tukitoka tuachane na maandiko kabisa, njoo kwenye jamii yetu, hasa tu sasa hivi ambavyo ulimwengu umeharibika, dunia sasa imekuwa yani changanyikaneni, mzee na kijana na binti, bibi, mama mtu mzima na mama miaka 70 na kijana miaka 22. Hicho ni kitu cha kawaida. Lakini kabisa Kabisa, ni angalia kabisa, angalia, yani usiende kumwomba Roho Mtakatifu. Unaangalia kitu, angalia madhara yaliyopo sasa hivi, yani bila kwamba kuna jehanamu, kuna moto wa jehanamu, si nini. Naangalia madhara ya wakati huu. Mwangalie mtu mzinifu, mwangalie, achana na kwamba atakosa maendeleo, atashindwa kufikiria jambo la maana, kwa sababu ile ni dhambi, ni kufuru, ni dhambi ambayo inafanyika kwenye mwili wake. Halafu zinaa ni process bwana. Huwezi kukuta mtu yani ghafla tu hapo hapo, kama mtu anavyosema, anaweza akaongea neno ambalo hakutarajia kulizungumza, akaliongea tu mahali ambapo zinaa ni process. Huwezi kukutana watu na zeni peupe, lazima watajipanga, tutongozana, tafutana, si nini. Sasa asema jehanamu ni kwa ajili ya shetani. Hata kama jehanamu ni kwa ajili ya shetani, mimi nazungumzia ama tuzungumzie madhara ambayo mtu atayapata sasa hivi baada ya dhambi hiyo au baada ya kitendo hicho. Na muda mwingine tusiende kwenye ulimwengu wa roho, angalia kabisa ndoa, zinaa inavunja ndoa, zinaa inavunja ukaribu, zinaa inachonganisha mtu na mama yake. Kibindi kishaanza umalaya, usianze tena kumuona mama yake, yani mama si kitu. Mama ulikuwa unasemaje? Yani mama, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe sio kama ni mkubwa sana. Mimi mwenyewe ningeweza kukuzaa. Unasemaje? Hivyo mtoto anasema hivi. Sasa bila kuingia kwenye ulimwengu wa roho au bila kungoja ile jehanamu ya moto wa baadaye, kuna moto au kuna malipo ambayo mtu anayapata baada ya kosa fulani au baada, yani sema ni uasi, sema ni sijui ni dhambi, sema ni kosa, lakini kuna madhara, kila kosa lina gharama yake. Kitu kingine, huyu mtu wa Mungu amesema kwamba hakuna kosa lisilo na gharama. Sasa nashangaa, kwa nini anaongea anajipinga? Anapinga maneno yake. Kwani mwalimu, kwa nini brother, kwa nini unapinga maneno yako wewe mwenyewe? Hapo unasema hakuna kosa lisilo na gharama, alafu unairahisisha zinaa. Yaani mimi kinachoniumiza, kinachofanya niwe na maswali mengi, ni kitendo cha kuchukulia zinaa kama kitu fulani kidogo ambacho yani sio kikubwa sana yani. Na ukiangalia Mungu alivuna ulimwengu, aligharikisha ulimwengu kwa sababu ya dhambi kubwa. Ni kweli dhambi kubwa nyingi, zote dhambi ni kubwa, lakini aligharikisha ulimwengu kwa sababu ya zinaa, alafu na dhuluma. Dhuluma, wewe angalia kipindi cha Nuhu, angalia Sodoma na Gomora, angalia, soma. Sasa unasema huyu mtu wa Mungu, hebu sasa nichambue kwanza hoja zake hapa, alafu niendelee mbele kidogo. Anasema kwamba kuna mtu anaweza akawa, anasema kwamba dhambi ambayo ni kuu ni kumkufuru Roho Mtakatifu, kumkufuru Roho Mtakatifu. Sasa sijajua huyo Roho Mtakatifu amemkuta wapi, au huyo Roho Mtakatifu anapatikanaje na wakati wewe mwenyewe ni hekalu. Hebu nisome kama nisome maandiko kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 6, nasoma kuanzia mstari wa ngapi? Mstari wa 18. Maandiko yanasema hivi: ikimbieni zinaa, ikimbieni zinaa, sio iombee, sio mwombe Mungu akuepushe. Ikimbieni, yani sio mwombe. Unaona kijana kama anaweza akakubaka, anaweza akakuingilia kwa nguvu, au unaona mazingira anaweza ni kazini. Usianze kumwomba Mungu, Mungu nivushe hapa tu hapa. Kimbia, ikimbie zinaa, usianze kumwomba Mungu. Haya, ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyie zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Aya, mstari wa 19 sema, au hujui kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu, bali wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu, mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Sasa sijajua mwalimu anasema kwamba zinaa sio dhambi, alafu yani dhambi, zinaa ni kosa, ila dhambi ni kumkufuru Roho Mtakatifu. Sasa kumkufuru Roho Mtakatifu, huu mwili huu ni hekalu la Mungu. Sasa na zinaa yenyewe inafanyika kwenye mwili. Mwalimu mwenyewe anasema kwamba dhambi ya zinaa inaweza ikaonekana kubwa kwa sababu inafanyika juu ya mwili, na mwili sio inafanyika nini. Sasa mbona maelezo yanajikanganya? Haya, sasa nende nisome Mwanzo 1, Mwanzo 39 ile sura Mwanzo 39 nasoma mstari wa 9 na wa 10. Mstari wa 9 na wa 10. Maandiko yanasema hivi: hakuna, huyu ni Yusufu anamwambia mke wa bosi wake, anasema hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Nifanyeje ubaya huu mkubwa?
Nimkose Mungu. Kwa hiyo sasa kama huyu mtu wa Mungu kama Yusufu hapa sema nifanyeje ubaya mkubwa. Kwa basi tuseme kwamba kulikuwa na ubaya mdogo na mwingine mwingine. Anasema ajeishia tusema nifanyeje ubaya. Anasema nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu. Sema mimi humu ndani kweli nimepewa ruhusa na mimi nimepewa kibali, mfalme ameniweka mkuu katika hii nyumba, mimi ni mkuu katika vyote isipokuwa wewe, kwa sababu wewe u mkewe. Nadhani hapo mwalimu anaweza akasema kwamba unajua maandiko, kama mtu amefika kusema mtu sio dhambi, sio kosa kuwa na wake wawili watatu. Sasa unajiuliza huyu mtu wa Mungu anaelekea wapi? Sasa mimi hapa sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi, sijawahi. I'm super single. Yaani ukiniita single unakuja nitendea haki, ukisimalizia super, I'm super single, unakuwa umenitendea haki vilivyo. Sasa sio kwamba Mungu ananilinda, ni Mungu anakushushia nguvu. Ni kweli hapo mazingira ambayo nilikuwa mpumbavu, akili za kitoto, lakini Mungu alinusuru kwa neema na kwa rehema zake. Ili nije kuambia mabinti wengine kwamba jamani, mabinti wengine kuweni makini katika maeneo 1, 2, 3. Wampo maeneo, mpo eneo, mko watu wawili. Mko watu wawili, unaona kabisa hapa yanaweza katokea mambo ambayo sio. Halafu unaweza Mungu anaweza, yani Mungu yani unajua, yani unajua, unaona tu kabisa hapa tunaweza tukazini hapa, yani bila usiweze kumwomba Roho Mtakatifu, Mungu, Mungu nitoe hapa. Mungu, mimi ninaposema kama sijawahi kuwa na mahusiano au sijawahi kuzini, sio kwamba Mungu alikuwa ananishushia yani wakati wote. Ni kweli nimesema kwamba upo wakati ambao Mungu alinilinda kwa neema yake, kwa sababu akili ilikuwa haielewi chochote, akili ilikuwa ya kitoto, ili nije kukwambia wewe kwamba usijiendekeze kufanya upumbavu kama huo, usijiendekeze kupatikana kwenye mazingira ambayo yanaweza kukuingiza wewe kwenye hatari, alafu kaanza kujua kwamba ni Mungu hayupo, Mungu amekukosea, lakini kumbe wewe mwenyewe ndio umetengeneza mazingira hayo. Mimi upo wakati ambao yupo kijana ambaye alisema kwamba mimi nakuwa na wakati mgumu sana kuwa na ukaribu na dada Sifa. Alimwambia mama mchungaji, mama Mbarikiwa. Mama hakunikemea, aliniambia hivi, Sifa, huyu mtu wa Mungu anasema anakuwa na wakati mgumu sana kwa kuwa na ukaribu na wewe. Angalia namna ya kumsaidia. Akisema sawa mama, hamna shida. Baadaye mtu wa Mungu nikakuta amenijia akawa anasema, dada, naomba unisamee, mimi nimekosa kabisa. Umekosa nini? Nimekukosea sana dadangu, nimekuwazia vibaya nini. Baadaye mimi nikaona katika mazingira haya tunaweza tukapalamiana hapa bila kumwomba Roho Mtakatifu kwamba Mungu, na kijana anavyoongea mimi mwenyewe najipima. Pale sikuweza kumwomba Mungu, nikakumbuka maandiko yanasema ikimbieni zinaa. Alafu nikaangalia kwenye mazingira yenyewe tupo watu wawili, hakuna mtu ambaye yuko jirani na mazingira tuliyopo, namna tulivyo, mtu mwingine akitukuta hapo atasema hawa watu walikuwa wanatongozana hapa. Basi nikasema tu, mtu wa Mungu, nimekuelewa, nitakutafuta wakati mwingine tutaongea vizuri. Ha dada nisamehe, nikasema nashukuru sana, nimekuelewa. Baadaye nikatafuta mazingira ambayo ni rafiki, mazingira mazuri sana ambayo hata mtu mwingine akitukuta hawezi kuwa na mashaka. Nikamwambia mtu wa Mungu, naomba uniwie radhi sana. Mimi sina ukaribu na mtu wa jinsia nyingine kwa lengo la kumrudisha nyuma au kwa lengo la kwamba yani ndo niwe namuumiza ni yeye ndo. Ningesema hapana, lengo langu mimi ni kwamba labda kuna hatua katika Mungu ambayo unaweza ukaisogelea. Sasa naomba unisamee, lakini muongee hivyo kwa sababu njia ambayo nitatumia kukusaidia inaweza isiwe njia nzuri. Hautaona tena kicheko changu, hautaona tabasamu langu tena, hautaona ukaribu wangu vile kama ule wa mwanzo. Ila lengo sio kwamba nitakuwa sikupenda au nakuchukia, lengo itakuwa ni kukusaidia. Kama sijawahi kuwa na mahusiano au sijawahi kuzini, sio kwamba Mungu alikuwa ananishushia yani wakati wote. Ni kweli nimesema kwamba upo wakati ambao Mungu alinilinda kwa neema yake, kwa sababu akili ilikuwa haielewi chochote, akili ilikuwa ya kitoto, ili nije kukwambia wewe kwamba usijiendekeze kufanya upumbavu kama huo, usijiendekeze kupatikana kwenye mazingira ambayo yanaweza kukuingiza wewe kwenye hatari, alafu kaanza kujua kwamba ni Mungu hayupo, Mungu amekukosea, lakini kumbe wewe mwenyewe ndio umetengeneza mazingira hayo. Mimi upo wakati ambao yupo kijana ambaye alisema kwamba mimi nakuwa na wakati mgumu sana kuwa na ukaribu na dada Sifa. Alimwambia mama mchungaji, mama Mbarikiwa. Mama hakunikemea, aliniambia hivi, Sifa, huyu mtu wa Mungu anasema anakuwa na wakati mgumu sana kwa kuwa na ukaribu na wewe. Angalia namna ya kumsaidia. Akisema sawa mama, hamna shida. Baadaye mtu wa Mungu nikakuta amenijia akawa anasema, dada, naomba unisamee, mimi nimekosa kabisa. Umekosa nini? Nimekukosea sana dadangu, nimekuwazia vibaya nini. Baadaye mimi nikaona katika mazingira haya tunaweza tukapalamiana hapa bila kumwomba Roho Mtakatifu kwamba Mungu, na kijana anavyoongea mimi mwenyewe najipima. Pale sikuweza kumwomba Mungu, Kimbieni zinaa. Alafu nikaangalia kwenye mazingira yenyewe, tupo watu wawili, hakuna mtu ambaye yuko jirani na mazingira tuliyopo, namna tulivyo, mtu mwingine akitukuta hapo atasema hawa watu walikuwa wanatongozana hapa. Basi nikasema tu, mtu wa Mungu, nimekuelewa, nitakutafuta wakati mwingine tutaongea vizuri. Ha dada nisamehe, nikasema nashukuru sana, nimekuelewa. Baadaye nikatafuta mazingira ambayo ni rafiki, mazingira mazuri sana ambayo hata mtu mwingine akitukuta hawezi kuwa na mashaka. Nikamwambia mtu wa Mungu, naomba uniwie radhi sana. Mimi sina ukaribu na mtu wa jinsia nyingine kwa lengo la kumrudisha nyuma au kwa lengo la kwamba yani ndo niwe namuumiza ni yeye ndo. Ningesema hapana, lengo langu mimi ni kwamba labda kuna hatua katika Mungu ambayo unaweza ukaisogelea. Sasa naomba unisamee, lakini muongee kwa sababu njia ambayo nitatumia kukusaidia inaweza isiwe njia nzuri. Hautaona tena kicheko changu, hautaona tabasamu langu tena, hautaona ukaribu wangu vile kama ule wa mwanzo. Ila lengo sio kwamba nitakuwa sikupenda au nakuchukia, lengo itakuwa ni kukusaidia. Kwa hiyo unaangalia kwamba ni kweli pesa nazipenda, ni kweli hela ningetamani huyu naye awe mteja wangu, niwe nimpelekea nyumbani kwake, lakini wokovu wangu na mwili wangu una thamani kubwa sana kuliko hela ambayo naweza nikaipata kwa mtu yule. Ni kweli ni mteja mzuri ambaye kama nitakuwa nachinja au namchinjia nyama, pengine kama ni kuku, ni bata, ni kanga, ni pengine ni sungura, nikichinja na kumpelekea nyumbani kwake, atakuwa ni mteja mzuri sana kwa sababu nitakuwa namchinjia, nampelekea kwake, nampikia, namwandalia, hata nilipa hela nzuri sana, lakini nawaza mazingira hayo kweli nitachukua hela, ila mazingira hayo mimi nitakuwa salama? Nawaza hapana. Mazingira haya yanaweza kutengeneza dhambi. Ni kweli mimi naenda kuchukua hela, lakini mtu unajua anawaza nini mazingira haya, najua inaweza yani bila kuingia kwenye ulimwengu wa roho kwamba Mungu naomba unifunulie. Mimi naishi Sese. Huyu mteja anaishi Sese, anaishi Itua. Sasa Itua sio mbali. Hivi huyu kaka nikimpelekea hii nyama nyumbani kwake, Nauli sio mbali ni hata. Sasa nikimpelekea nyumbani kwake, Hivi kutakuwa na dhambi? Mungu naomba unifunulie. Naomba unifunulie Mungu, nionyeshe. Yaani bila kumwomba Roho Mtakatifu najua kwamba hapa mazingira kama haya walikuwepo mabinti kama mimi ambao walijiona wana msimamo, walijiona kama wameokoka, lakini vijana waliwazidi akili. Baadaye wakaja kusema Mungu ashindwa kunilinda. Kumbe ni mazingira mepesi. Yaani kanuni ya kawaida 1 kujumlisha 1 sawa sawa na 2, jibu sio 11, jibu ni 2. Sisi kanisani hapa mtu akifanya dhambi ya zinaa haombewi, hatengwi, ila anafukuzwa, anafukuzwa. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu mazingira yote ya kufundishwa na mambo yote yanakuwa wazi kabisa. Muombe Mungu. Mimi ninaposema sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi, sio kama mwili wangu ni wengine wanajiuliza sababu dada atakuwa mgonjwa. We, itakuwaje mtu wewe hujawahi kuwa na mahusiano? Aya, sawa. Hataki kuolewa au sawa hivyo hivyo alivyo. Atakuwa mgonjwa, haiwezekani. Miaka 26 hajawahi kuwa na mwanaume. Yaani ninavyoongea hivi simlazimishi mtu anielewe kwamba mimi sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi, ila nimezaliwa Kagera, Karagwe, Bushangaro, sehemu inaitwa Chabalisa. Nimekulia hapo Chabalisa, nimesoma shule ya msingi Nyakagoyagoye, shule ya sekondari Chabalisa. Nimetoka kule nyumbani 2017 kuja huku Mbeya. Kwa hiyo kuanzia 2017 kurudi hapo, unaweza kauliza kama kuna mtu wako, kuna ndugu yako ambaye unajua kwamba yeye hakuna binti, yani yeye na binti ana namna nzuri, ana sound nzuri ya kumtongoza binti, basi muulize kwamba kwenye listi yako Sifa hayumo, au katika mabinti ambao uliwahi kuwaonga baadaye wakakusaliti, Sifa hayumo. Uliza. Ukimaliza hapo, njoo hapa Mbeya ICS ninapoishi, muulize mtu yeyote, waulize majirani kwa habari ya maisha na ushuhuda wa Sifa ukoje. Sasa nachosema hivyo, unaamua kabisa, yani sio unaingia Mungu akufundisha, wewe mwenyewe unaamua kwamba mimi mwili wangu ni hekalu la Mungu. Mtu akiniona mimi asikie kufanya ibada. Hata kama kuna mtu pengine akiniona mimi anaweza akawa na mawazo mengine, anaweza akawa na wazo yeye kivingine. Najua kwamba muda mwingine, Mungu naomba unisaidie katika namna ninavyoishi, katika najua kwamba binti ambaye amekuwa na Mungu thamani yake iko juu ya vingi, yani iko juu ya vyote. Na sijawahi kumuona kijana imefika labda wakati wa kuoa anasema namtafuta binti ambaye ni mzinzi sana, sijawahi kuona. Au namtafuta binti ambaye ana hela nyingi, sijawahi kuona. Au namtafuta binti ambaye, yaani utakuta vitu ambavyo vitaulizwa, yani sifa za binti ambaye anatakiwa kuolewa aweje, sifa zote ninazo zote, yani bila, sio kwamba sijui, najijua ninazo. Kwa hiyo najua kwamba Kuna watu wengi, kuna vijana wengi ambao wangetamani mimi niishi nao, yaani mimi nionekane, nijulikane ni mke wake. Najua ni wengi, ni wengi sana najua, ila muda mwingine naangalia kwamba mimi nimetaka mwili wangu uwe sadaka ya Bwana. Ni kweli katika mazingira hayo, au kwa sababu ya maisha yangu, au kwa sababu ya vile Bwana alivyopandisha thamani yangu, wapo watu wawili watatu, wapo 20, 50, 30 ambao wanaweza kawa wanaweza kwamba huyu aweza kuwa mke mwema, huyu angekuwa mkamwana wangu, au huyu angeolewa na kijana wangu, au angekuwa wifi yangu, au huyu binti, huyu ningeishi naye, hata kama basi ningeishi naye tu kama mwanangu. Najua wapo wengi. Lakini hoja yangu iko hapa kwamba nimejua kwamba mwili wangu ni hekalu, na mimi namuomba Mungu sana, naomba Mungu anisaidie sana. Nasemaga Mungu, maandiko amesema ole wake atakayewakosesha wadogo hawa, yafaa jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake, atupwe kwenye maji akafie huko. Sasa Mungu, mimi nitafaidi nini? Mimi ndio sababu ya kijana kurudi nyuma. Mungu, nitafaidi nini? Mungu nisaidie, Mungu niwezeshe. Ongoza kuongea kwangu, kujibu kwangu, kuishi kwangu, kuvaa kwangu, kutenda kwangu. Nasema Mungu, naomba unisaidie sana. Mimi siwezi bila wewe, unaweza kwa msaada wako. Sasa nikirudi huku kwamba mwili ni hekalu, yani mwili ukishajua kwamba mwili ni hekalu, wewe mwenyewe ujue kama ukijua mwili ni hekalu, usiombe, yani usiingie. Mungu amekwambia kwamba mbele yako zimewekwa njia mbili, njia ya baraka na mauti, laana, njia ya baraka na laana, alafu uzima na mauti. Chagua hivi leo, yani chagua wewe kuishi, chagua wewe, chagua njia, umewekewa njia mbili, sio Mungu ashuke kuchagulia. Chagua wewe mwenyewe. Ukisoma hata hiyo Mathayo 9, Mathayo 19 kuanzia mstari wa 10 iliyozungumzia kwa habari ya matoashi, unaona kwamba sema sifa ya imejaliwa. Sijajaliwa mimi, nimetaka mwili wangu uwe hekalu, uwe sadaka ya Bwana. Mbona wapo mabinti wengi ambao wameolewa? Mbona wapo watu wengi ambao wanamtukuza Mungu kwenye maisha ya ndoa? Na mimi basi nimechagua kuwa katika fungu hili kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na pale amesema awezaye kulipokea neno hili sio ambaye atashushiwa, yaani Mungu akushushie neema yake, pwa akushushie. Awezaye. Wewe utajipima kwamba mimi naweza au siwezi, na kuweza unataka. Ukijiaminisha kwamba uwezi, jua hautaweza na hautakuja uweze milele. Na anasema kwamba hapo walio sio wote waweza kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Na kujaliwa, sijui nitumie lugha gani niweze kueleweka, lakini nikirudi kwenye mada yangu, ninajiuliza kwamba ikiwa watu ambao wako mbele yetu, kama mtu kama huyu anajiita ni mwalimu neno la Mungu, anarudi kuja kufafanua na kuonyesha ni kama zinaa ni kitu kidogo, yani unaweza kaanguka, mwenye haki ataanguka mara 10, baadaye atasimama. Ukiangalia dhambi ya zinaa ilimgharimu Daudi ufalme, ilimgharimu, aliishi kwa shida sana mpaka kuja kusimama. Na Daudi huyo huyo anasema nimeweka agano na macho yangu nisije nikamwangalia mwanamke kwa kumtamani. Waraka wa pili wa Yohana sura ya 1 na mstari wa 10 anasema mtu yeyote atakayeleta mafundisho yasiyo yale yasiyo ya Mungu, msimkaribishe, hata salamu msimpe. Sasa ulimwengu huu sijajua unaelekea wapi, lakini maandiko yamesema kwamba mtu atakayeleta mafundisho yasiyo ya kweli, mafundisho ya kipumbavu kama hayo, mkemee, mpinge mbele ya watu, na yeye mwenyewe ajue kwamba alichokifanya. Wengine watanyamaza, wengine watakuombea, wataingia kuomba, Mungu mfunike mwalimu, msaidie kwa neema yake. Mimi nitakuombea, alafu nitaongea kwamba brother, huko unakokwenda siko. Kataa, funga masikio, sema anayeongea huyu ni binti, sema anayeongea huyu hastahili, kanaongea kama nini haka. Mimi nimeongea miaka mingi iliyopita kabla hata akajazaliwa. Sema utakavyosema, lakini niwe hai nisiwe hai, maneno yangu utayakumbuka na yataishi kwenye moyo wako milele, na utakumbuka kwamba alikuwepo mtu wa Mungu ambaye alikuwazia mema kuliko hao wanaokusifia, kuliko hao wanaokusifia kinafiki, kuliko hao wanaokuambia kwamba mwalimu uko sawa, mwalimu, ndio mwalimu, safi sana mwalimu. Ukiangalia muda mwingine, angalia hata wanaokupongeza ni malaya, malaya wenyewe, wao ni waoni wazinzi, atakupongezaje? Jamani, jamani, jamani. Siku ya leo niishie hapo, na hii ni sauti ya mtu, ya mtoto wa mtu aliyewahi kutoka nyikani, sehemu ya upweke, sehemu ya ukiwa, sehemu ya unyonge, sehemu ya maumivu, akisema tengenezeni njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na njia zake za kipumbavu au sawasawa na njia zake nzuri. Anaheri mtu yule atakayefungwa, atakayeumia.